Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION wanasema siku zote nyota ya mtu huwa haipokonyeki. Yaani kama umeamua kumchukia mtu kwa sababu zako binafsi, basi tambua ya kwamba sababu zako hizo ambazo umeamua kuwa nazo sio sababu za msingi ambazo zitamfanya huyo mtu ashindwe kutimiza malengo yake. Sasa unaambiwa mwanzoni kulikuwa kuna skendo ya kuwa Diva the Boss ni mrembo ambaye anamchukia sana Diamond Platnumz, na of course pia tulifanikiwa kuona baadhi ya comment ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni, baadhi ya posti ambazo zilikuwa zinaonyeshwa mitandaoni. Karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kuiweka kwa social media platforms comment ama chochote ambacho Diva alikuwa akikifanya, basi karibia kila mmoja alikuwa anaona ni kwa namna gani ambavyo watu walikuwa wana react. Sasa right now ningetamani nikuambie jambo moja tu ya kwamba Diva amemalizana na Diamond Platnumz. Kwa sasa Diva the Boss Lady amegeuza ule utu ambao watu walikuwa wanasema ni wadui na kuleta na kufanya kuwa sasa hivi urafiki. Yani hana tatizo kabisa na Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akishare mambo mengi na Diamond Platnumz, na amekuwa ni sehemu pia ya watu ambao wanashabikia na wanaonesha pia maisha inabidi yaendelee. Nimeipata airtime ya kuweza kupita kwenye akaunti zake mama zaidi za mtandao wa kijamii ili kutazama ni kwa namna gani ambavyo Diva amekuwa akisapoti maisha ya Diamond Platnumz na kufanya mambo mengine pia aweze kuendelea kama kawaida. Nikagundua pia mwana HAS_BILLION kuna uwezekano 100% Diva akawa hana chuki tena na Diamond Platnumz. Ukipita kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa Instagram, utakuta Diva ameposti mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz. Kwa mfano, Diva ameweza kuweka posti ambayo ilikuwa inamuonesha rais wa nchini Kenya ambaye alikuwa anacheza na ambaye pia alikuwa akionyesha ni kwa namna gani ambavyo anaenjoy uwepo wa mziki ambao sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akiufanya. Diva the Boss aliweza kuweka kipande ambacho kilikuwa kinaonyesha namna ambavyo Uhuru Kenyatta, rais kutokea nchini Kenya, alivyokuwa akiicheza nyimbo ama wimbo wa Diamond Platnumz, ambapo baadhi ya watu waliweza kureact kutokana na kile ambacho rais yule aliweza kukifanya. Lakini pia kama itoshi ni kwamba ameendelea pia kuonesha baadhi ya vitu ambavyo ni sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye pia ana appreciate kwa kuposti baadhi ya posti ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz kama msanii ambaye anakuja kwa kasi kubwa zaidi, na akiwa pia kama sehemu ya watu ambao wanashukuru, yani alikuwa anashukuru kwa kutimiza idadi ya watazamaji zaidi ya milioni 10 kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa YouTube. Mimi kazi yangu ni kukuweka karibu zaidi na hizi updates, na nitahakikisha kwamba kuna story nyingine pia ambayo inakupita kuhusiana na hili. Cha kufanya uendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION, lakini pia make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumekuweka hewani. Hii ni moja ya show ambayo inaonyesha namna ambavyo Diamond Platnumz aliperform wimbo wake ambao unafanya vizuri barani Afrika. Here we go.
Sana kupendana kwa maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea. Ati mpenzi wangu mubaya, kwani nawahusu shepu yake mbaya, nini nawahusu awe mdangaji malaya, wao nawahusu nini? Wamegusa pabaya na mwaka huu lazima wachuchume. Wameingia cha kike, hoya cha kike, wameingia cha kike, cha kike, yati wame.
Everybody. Yani wameingia cha kike cha kama mambo vipi? Mko poa? First of all, nataka niwaambie kama mimi nawapenda sana. Na ukitaka kuamini kama mimi nawapenda sana, na ndio maana hii tour imeanzia hapa. Si unajua Wasafi kuna wasanii wa mikoa mbalimbali. Kila mtu alikuwa anapitia katika mkoa wake. Tukasema basi kufuta uhasama tuipeleke Kahama. Wakaniambia kwa nini Kahama? Nikamwambia kwa sababu Kahama wanatusupport sana Wasafi na wanatupenda sana. So are you guys ready to party with me? Mna vibes za kutosha? Na majumbani mnasikiliza 106.3 Wasafi FM. Hebu nione vibe kama hebu. Piga. Sema Wasafi. Sema Wasafi. Kubwa Dangote babala. Simba babala. Chibu babala. Mondi babala. Zedi babala. Magufuli babala. Kabamba babala. Mmechoka eti? Mnataka lala? Tungi ni wazidi. Uzima muziki. Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana. Wenye Dangote baba lao, Simba baba lao, Chibu baba lao, Mondi baba lao. Mimi niko pale na pari, lakini niwaambie kesho tunawasha rasmi 106.3 Wasafi FM. Kwa sababu tunawapenda sana, tukasema watu waje tu kesho for free, waenjoy, wapate burudani, si ndio? Siku ya leo siku ya kupiga picha, selfies na nini, balaa linafanyika kesho. Na kama kuna watoto wazuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB.